Mimi nimeambia watu kaunti ya Kiambu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tumalize hii 7. Mkinipa kazi tena, tuchape hii kazi kwa roho moja tena miaka ingine 5. Ikifika 22, yule mtu atakuwa anatafuta kiti ya kukuwa gavana wa Kiambu, atakuwa mtu ako na adabu. Ama namna gani jameni? Kwa vile atakuwa anaona vile kazi inafanyika na vile imefanyika. Akikuja kuangusha, tutaenda kumtoa kwa ofisi. Ama namna gani jameni? Hii Kiambu lazima tubadilishe. Ng'ambo wanatutambua. Juzi huyu Mucheke ndio nimetuma, balozi wetu, ambassador wa Kenya ukule Ufaransa, wamekaa wazungu wa Ufaransa wamepiga darubini Afrika mzima kuangalia ni gavana mgani anaonekana kama ako na akili mzuri ya kusaidia watu yake. Wamechagua Wamatangi wakapeana kikombe. Nikamtuma huyu akaenda kule kwa hao mabalozi, akakaa na wakubwa, akapewa kikombe yangu akalete. Kukakaa kidogo, wazungu wamekaa kule mahali kunaitwa Bangkok, Thailand, wale wanaitwa United Nations, wakiwa wanaangalia gavana mgani ako na mpango ambaye inaweza kuwasaidia vijana na wengine kupata kazi kesho yake. Wakati wamefanya kwa hiyo kikao, Kimani Wamatangi ndiye anafaa kupewa kikombe, ikakuja mpaka hapa. Tuko pamoja jameni? Sasa ndio nimewaambia sisi hata wakikataa ama waseme nini, kazi ndio inaongea na kazi inaonekana. Ama namna gani jameni? Kwa hii Kenya mzima, kwa gavana wote 47, na hiyo haufai hata kwenda kuangalia mbali, angalia hata kwa Google yako, hata ulizia mwingine, uliza hata kaunti zingine, gavana wote 47, miaka 4, ni gavana mgani hajaongoza watu wake kuingia kwa mandege kwenda kulipwa pesa za wananchi kule ng'ambo? Mmoja tu, Kimani Wamatangi. Tuko pamoja jameni? Niliambia hawa watu pesa ya wananchi lazima tuiheshimu. Nituradhie wega. Tunaenda vizuri.